Acha niwaambie. Mimi sasa nilikuwa nimeshikilia roho tu. Juu nilisense kuna kitu mbaya. Hmm? This is the part 2 of the part 1 yenye nimeona yenye nilienda kusurprise mother in law nikasurpriseiwa. So si akashika simu akakimbia nyuma ya choo. Kumbe udem amenikaribisha huyu mwenye nimeuliza mami yuko. Yeye ni mwenye wanapanga kufanya harusi na nani? Na boyfriend. Alafu na kitu sija mention. Boyfriend yangu alikuwa na hasira, yani kitu kidogo inampea hasira kama ya mkizi. Alafu alikuwa kafupi. Sasa kakikasirika, unaona kama kasirika, yani mpaka nilikuwa namuuliza ni nini mbaya? Kwanza anitishe do. Hmm? Kuna project tulikuwa tuanze. Kuna project tulikuwa tuanze. Pumbavu zangu. Kuna project tulikuwa tuanze kwao. Mama yake alikuwa ameniambia sasa juu tunaoana, lazima hiyo nyumba yao itengenezwe vizuri, nyumba ya kijana. Kijana alikuwa amejenga lakini nyumba yake kuna venye haiko poa. Hata tutarudi huko nyumba ya choo after nini sasa nawaambia ndio mshikanishe nini na naongelelea. So, hiyo siku the previous day nilikuwa nimelipwa na nilikuwa nimepata chama that chama ya ile ya one year ya yearly. Hizi story ya kitambo by the way. So nikasema venye nilipatiwa pesa, hata sikukumbuka watu wa kwetu. Mimi nilikumbuka ndoa, kwa sababu nilikuwa nimeombea ndoa for a very long time. Mbwa mimi. So nikasema ah, hii do ni poa, acha nibuy simiti kwa nyumba zao ni zile cabros. Unajua not cabros, zile unaona zile nyumba za ushago zinakuanga ni kama zimejengwa na matofali ya red. Hmm? So ndani ilikuwa tu simiti, alafu juu mabati side moja iko imewekwa, alafu na ceiling and then connection ya stima kwa stima, si unajua nyumba ikitengenezwa inakuwa imewekwa stima, but sasa ndio wavute hiyo stima kutoka kwa pole kukuja kwa boma. So mimi nimejijaza, mimi ndo naenda kufanya hiyo kitu, naenda surprise. Haya, turudi mahali mama ameshika simu akaenda nyuma ya choo. Nikasikia amesema na Kiluhya, "Omwana wanje ube hai." Mama yake ni Maragoli but ameolewa na nini what Mnyore. Ube hai ule mulu sijui kwa boma kuko na shida. Mtoto wake akamwambia ako Luanda. Si unajua Luanda na Bunyore Busiro ni karibu, Busaka ni sorry. Alafu wale anasema ati hakuna lodging ya 250, lodging iko. Lodging ni 200. Alafu chai ni 50. Actually chai nilikunywa muhogo na chai ya maziwa. Tuendelee. Nikaenda nikamkuta akiongea. Akasema vile tu alisema hivyo, akakata simu. Mtoto wake akamwambia ako Luanda. Mamake akachanganyikiwa, ananikaribisha na hataki kunipeleka the main house. Hmm? Ananipeleka nyumba ya kijana wake. Unajua nyumba ya kijana wake haijaisha. Hiyo ndio nyumba yenye tulikuwa tumalizie before tuoane. Na unajua niliamka asubuhi. Alikuwa ameshanijulisha, ameshaniambia ati tusinunue vitu Nairobi juu itakuwa expensive ku transport. Hmm? Mimi venye niliamka asubuhi nikakunywa chai nikatoka nikaenda market. Nakumbuka it was on a sasa hiyo ni Saturday asubuhi. Nilikuwa nimeambiwa mabati zenye zitatosha hapo ni mabati nane. Alafu hiyo ya kuwekelelea life. Hiyo ceiling poa. Ah, nikaenda market nikazinunua. Alafu simiti, kwa nyumba zote ziko na simiti, ilibidi ninunue simiti hadi ya nini? Ya nyumba ya main. Na iko na six bedrooms. Nyumba ya mama yake na baba yake. Huyo mama alikuwa confused. Na unajua nimefika kwa boma na shopping, shopping zito. Shopping like hizi nini hizi vitu nimenunua za kumalizia nyumba, nilikuwa nataka walete later. Kwa lazima zipakwe wafanye nini and then I pay wakifika. So nilikuwa nimefanya shopping ya imagine ushago nimefanya shopping almost was it 30,000 ya chakula peke yake, chakula na sabuni nini nini. Mama yake akanipeleka kwa nyumba hiyo nyingine. Huko kwingine nasikia mtoto analia. Namuuliza, huko kwa hii boma sisters za nani, sitaki kumuita jina, hawana watoto. Huyu msichana ni nani? Na mtoto analia ni nani? Nikaanza kutetemeka. Na shopping yangu niko nayo. Zilikuwa papers kama nne. Kwa sababu nilishukua pikipiki, actually nilikuwa na pikipiki mbili. Hiyo ya shopping na yangu na bado shopping nimekita mtoto pikipiki na nyingine nimekaa nayo. Akaanza kuniambia, "Oh, wewe karibu, usikuwe na wasiwasi." Na unajua mtoto wake alikuwa anasomea nini BCom, not BCom. Is it business management? Mimi sijui. Every time alikuwa ananitishanga ati school fees ni kidogo naongeza. Mama yake alipigia simu, oh, sijui ng'ombe inafanya nini? Nitume do. So hata siku nilikuwa nimeenda, juu mimi ndio nilikuwa natamani kuolewa. Hadi alikuwa ameniambia ng'ombe yenye tukioana hiyo traditional wedding ng'ombe ni 40K. Nikamuuliza kuna how much, akaniambia kuna 6000. Mimi nikamuongezea 34,000 ya ng'ombe. Mama yake ndio huyo amenipigisha na story, amenipigisha. Nikaamka, nikamwambia mama, mimi nataka kujua nini inaendelea. Mbona hujaniweka huko? Kumbe hata si mtu mmoja kwa hiyo nyumba ingine. Na relatives za huyu msichana. Kumbe hata ile ng'ombe ningenunua ingeenda ifanye nini? Ikule kwa harusi ya hawa. Nikamuuliza mama, unaweza nichezea hivyo? Mbona umefanya hivyo? Why did you do that? Mtoto kumbe huyu mtu ako na mtoto wa miezi 4. Nakwambia vitu kwa ilifanyika kwa hiyo boma hiyo siku. Na ujue niko na shopping. Msitake kujua hiyo shopping ni nini ilifanyikia. Msitake kujua mabati zangu na masiling na masimiti zilienda wapi. Watch out for part 3. Inakuja, hii video ni refu siwezi malizia. Nitakuja.